Suala lake auliza, je, mtu aweza kujiozesha yeye na ule mke tu? Yaani yeye na ule mke amwambie mke, haya nipe idhini mimi nikuoe. Kisha seme haya nimekuoa kwa mahari uliosikizana. Huyu mzee ana matatizo. Umefahamu hilo swala? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia ankihuhunna biidhni ahlihinna. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia la nikaha illa biwali wa shahidai adli. Kwanza tumeambiwa katika Qur'ani tuwaoe wanawake kwa idhni ya ahli zao, mawali. Ahli hapa imekusudiwa wali. Wali sawa iwe ni baba au ni babu au ndugu wa kwa baba na mama au ndugu wa kwa baba mpaka mwisho. Ami huja baada ya ndugu, ami asitangulie ndugu. Na wengine wafanya makosa, ami wataka kuipiga kifua mbee. Hey, ami subiri, ndugu ni bora kushinda wewe. Sasa na Mtume swalla sallam akaiweka wazi akatuambia la nikaha, haiswihi ndoa illa biwali, ila ile ndoa ikiwa itaozeshwa na nani? Wali wa shahidai adlin, na kuna mashahidi wawili tena waadilifu watakushuhudia ile ndoa. Umefahamu? Kwa hiyo kujiozesha, na akatuambia fa innal ahira, mwanamke mchafu ni yule ambaye kwamba hujiozesha nafsi yake. Yaani mwanamke akwambia hanioa, mmekubali unioe. Kuna masala yaitwa katika fikihi masala tahkimi. Mwanamke amekosekana wali wake, aje kwa mwanamume ambaye kwamba ajua huyu mwanamume aelewa masala ya ndoa, amwambie hakamtuka, yani wewe nimekufanya hakimu katika masala yangu ya ndoa. Sasa yule huwa amemfanya kama wali ikiwa amekosekana wali wa ule mwenye kumuozesha, lakini ni lazima na mashahidi, mashahidi wawili. Je, mashahidi lazima upande wa mke au upande wa mume? Hata wandiani. Boss, ndo salamu alaikum. Wa alaikum salam. Vipi? Wewe uswali pale Shibu? Ame uswali Sakina. Oh. Boss, salamu alaikum salam. Wewe uswali Shibu? Ame uswali Azhar. Handon. Ah, boss. Wewe na wali. Haya, niozeshe. Tokozesha mawali atatu, mashahidi atatu ajui. Maadamu ni waadilifu khalas. Ozesha. Ndoa ya siri ndoa hiyo. Meta mashahidi hawakuyui mwanzo. Azengea watu wakina Banafi kisha kitoka, jana ninakwenda harusi ya ustadhi. Tayari kila mahala limegongwa. Zengea matalaba hawakuyui hata huwayui. Bana, mimi namuoa huyu mwanamke. Bora wamuyue yule mwanamke mwenye kuolewa. Wanazuoni wetu wa madhhabu ya Imam Shafi wasema la yasihu nikahul mutanaqiba, haifai kuozesha mwanamke amevaa ninja. Kiyo mfahali. Nena mmekubali kwa kumbe ozeshwa fahali. Mwambie pandisha tukuone. Kisha mimi shahidi nimehudhuria harusi yako. Siku ukitokea matatizo mimi nitamshuhudia nani? Umetoa wanawake watatu. Ustadhi, ulikuwa kwa harusi ya huyu na Banafi? Sijui ilikuwa ni huyu, alikuwa unajua alikuwa kibonge bonge. Humuyui sasa wewe. Hawe utamshuhudia hii? Shahidi ni yule ambaye kwamba alihudhuria nini? Tukio akalijua. Mimi umeona mara nyingi sisi hapa msikitini usinene mimi shahidi ukaambia wewe si ulikuwa kwa harusi yangu si shahidi. Mimi shahidi ya kuwa mmesikia ukiozeshwa, lakini simjui ulomuoa. Sasa mimi nitamshuhudia nani? Sasa sisi ni mashahidi wa ndoa, lakini si mashahidi wa uliyemuoa, hatumjui. Sifai mimi ukaniambia ustadhi, mimi na mke wangu tuna matatizo, yeye asema mimi niliozeshwa kwa 100,000, mimi nasema kwa mimi simuyu hata huyo. Sifai kuwa mimi shahidi katika masala yako kama hayo, kwa sababu mimi lazima ule nitakao kumtolea ushahidi niwe namjua. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.